Tupe unyeti wake.
Ukiangalia nchi nyingine, si Kenya tu, ni kila nchi, hata Amerika ama UK ama Japan, wakati wa siasa watu wanaongea mambo ya uchumi.
Naam.
Ukienda sasa tuongee sasa, UK wanatafuta prime minister mpya. Ukisikiza hizo debate zao, wanaongea juu ya uchumi tu.
Naam.
Nani atafufua uchumi? Nani atateremsha bei ya vitu kama oil na zingine? Kwa hivyo kama nchi inakuwa developed, mambo ya kiuchumi yanakuwa more important.
Naam.
Kwa hivyo ukiona kama tunaongea mambo ya uchumi Kenya, inaonyesha tumepanda bei kama nchi, we are more developed. So hiyo ni kitu ya kucelebrate.
Naam.
Lakini hatutaki mambo ya siasa iwe too much inadhoofisha uchumi. Na ndio watu wote wanaongea wanasema tunataka siasa iende nyuma, kwa sababu uchumi unakuwa kwa mara mbili. Moja, watu wanatumia pesa, consumption, hata ama wana invest, uwekezaji. Na hizo zote zimekwama kwa sababu ya siasa. Kwa hivyo tunataka niseme tena, hii mambo ya siasa kuinfect uchumi inatakiwa iache. Lakini kuna jambo mzuri. Ukiangalia economic growth ya Kenya the last 20 years, inaonekana mambo ya siasa haidhuru uchumi kama ile ilikuwa.
Sana.
Ukiangalia sana. Na ndio unaona hata kama hatujajua nani atakuwa president, watu wamekimya. Kwa sababu wanajua kama kuna vurungu ndio wataumia, sio wanasiasa. Wanasiasa, na nimesema na wakili wako kazi. Lakini hawa watu wengine kama mimi na wewe hustlers na wafanyabiashara wadogo, hatuko kazi. Tunangojea mtu anje anunue vitu zetu, tuone pesa ya kununua chakula leo ama kesho. Kwa hivyo tunatakiwa kama nchi ambayo inasema tuko developed, tuache siasa na tufocus mambo ya uchumi.
Naam.
Na ndio sababu naona ukienda Runda ama ukienda Spring Valley ama ukienda pahali kama Muthaiga, watu hawaongei sana mambo ya siasa.
Naam.
Kwa hivyo the best solution, sisi wote tuwe tajiri.
Kweli.
Na Judy, labda tukiangalia kama biashara yako unaofanya pia unafanya mtandaoni, labda ni hali ni tofauti na unavyofanya pale dukani, kwa mtandao hali iko vipi?
Kwa mtandao ni tofauti kidogo na pale ambapo wanakuja physically.
Mhm.
Unajua wakati wa siasa kila mtu ana sit back.
Mhm.
Anataka kuangalia itakuwa vipi. Alafu tena wanabiashara wenyewe tuna changamoto moja. Unajua pale ambapo kuna siasa, mahusiano ya wananchi huwa inabadilika kidogo. Kwa sababu kuna wale wananchi ambao wanaegemea mrengo wa labda UDA ama wale ambao wanaegemea huu mwingine wa Azimio.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hata ambao wananunua bidhaa zako watajua kwamba iwapo unaegemea upande huu watanunua kwako iwapo mko mrengo mmoja.
Aha. Mhm.
Iwapo hauko mrengo na wao hawatanunua kwako. Kwa hivyo unapata pale physically hawatanunua, lakini pale kwenye online business hawatajua.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo sasa kama mwanabiashara hawezi tangaza. Alafu cha pili, ukiangalia wanabiashara pale in a strategic way, una prefer ku sit back kwa sababu pale huwezi import kitu. Hata kama ni mzigo kidogo huwezi import.
Mhm.
Naona pale. Kwa hivyo purchasing, not purchasing, stocking and supply inakuwa very low.
Mhm.
Unaona pale. Kwa hivyo pale whether online ama physical inakuwa ngumu sana biashara. Online is doing at least better kuliko ile physical yenye wanakuja kupurchase, yenye wanakuja kununua wao wenyewe. Alafu tukiangalia tena nchi yetu, it's at a time wakati ambapo tuna recover COVID-19. Kwa hivyo hata hatuna muda wa kungoja, kwa sababu ukiangalia biashara ziliathirika kutoka huo wakati wa COVID-19. Tena tukaingia wakati wa campaign. Na campaign pia biashara zilikuwa pale chini, hamkuwa na pesa. Hakukuwa na ile cash flow. Alafu ukiangalia baada ya campaign tukakuja uchaguzi. Unajua uchaguzi, katika uchaguzi hakuna ambaye anataka kufungua biashara yake. Una prefer kwanza ungoje uangalie matokeo yatakuwa vipi. Lakini ukiangalia situation yetu Kenya tena matokeo yametokea, lakini bado we don't have a direction. Unaona? Kwa hivyo bado biashara zinaathirika zaidi.
Mhm.
Naam.
Kwa hivyo kama wanabiashara ni jambo gumu sana, ni wakati mgumu sana kwetu.
Mhm.
Kufanya biashara.
Na kuna mfanyabiashara ambaye labda alifunga biashara yake kwa sababu ya hali tangu COVID-19 hadi matukio ambayo yamefuatia baadaye uchaguzi kufikia sasa. Leo wewe ulitumia njia gani au mbinu gani kuhakikisha kwamba bado biashara yako inaendelea hadi kwa sasa?
Cha mno ambacho nilizingatia sana ni ile online.
Mhm. Aha.
Kwa sababu hata ile kutravel, mtu ambaye anasafiri, mtu hata safiri safari ndefu aje kwa biashara yako simply because of buying one item. Unaona? Kwa hivyo strategy nayo ilibadilika ikawa iwe more of online kuliko ile ya physical. Hapo utapata wateja kadhaa. Alafu ukiangalia pia wakati huu kibiashara benki hazitoi mikopo, ile credit facilities, because of wanabiashara, you are not doing a mega project. Unafanya ile project kidogo kidogo. Kwa hivyo hata banki nazo hazitoi zile pesa nyingi kama ni mikopo kwa wanabiashara. Kwa hivyo unapata in a way pia siasa inatuzuia kuendelea kibiashara. Alafu cha mwisho tukiangalia kwa benki zetu bado kuna wakati ambapo unapata there is a lot of cash flow, lakini wanabiashara hawana bidhaa zenyewe kwa sababu hukununua, haukupurchase. Supply iko chini, lakini benki zimeachilia pesa nyingi sana. Unaona? Kwa hivyo unapata kuna cash flow lakini hakuna bidhaa za kununua. Unaona pale imeathiri biashara pia. Au wakati mwingine unapata benki hakuna pesa ambazo benki imetoa at a certain point. Yani pesa inakuwa nyingi wakati mmoja alafu pesa inapotea wakati mmoja. Kwa hiyo unapata pale katika biashara it's really affecting.
Naam.
Yeah.
Aha, Profesa, ningependa kugusia hilo jambo ambalo amelizungumzia Judy hapa, na amezungumzia swala muhimu sana, swala la siasa za ukabila na jinsi ambavyo zinaathiri biashara. Kando na hilo, ningependa vile vile ugusie swala la kama alivyotaja kwamba tumekuwa na wakati wa kampeni, na kabla ya kampeni tukawa na corona COVID-19, kampeni zikaingia, uchaguzi mkuu, na sasa tunaelekea katika mahakama ya upeo. Iwapo mahakama itaamuru kwa mfano turudie uchaguzi, athari zaidi kwa biashara zitakuwa zipi?
Biashara ya mambo ya ukabila na biashara inadidimia. Nikiangalia sana sana campaign ya uchaguzi ambao tumefanya, kama umeangalia kwa makini ungeona vile mambo ambao watu walitilia maanani ni mambo ya uchumi, si mambo ya ukabila.
Naam.
Na hiyo ni good news for this country, kwa sababu sasa tumeona kama wewe ni mtajiri ama wewe ni fukara, wote tunaumia. So mambo ya ukabila itaisha kwa sababu tumeona sisi zote tunaumia.
Naam.
Lakini ile mambo ya the best way ya kuishia ukabila ni tuwe tajiri wote, tutajirika wote. Lakini hiyo itachukua yes, haitawezekana.
Itawezekana?
Na mambo ya COVID-19, kama unakumbuka wakati COVID ilikuja, niliona watu walikuwa wametoa gari nyumbani, wanapeleka kwa roadside, wanazifanya shops.
Naam.
Na watu tumekuwa tumerecover kutoka kwa hiyo janga. Sasa ukileta siasa, watu wamekasirika sana. Ndio sababu tunasema wacha tumalize na hii siasa, hii uchaguzi, tuendelee mbele.
Naam.
Mahakama sijui itasema nini. Lakini kama tutarudia debe, hiyo itakuwa janga sana kwa uchumi wetu. Itakuwa gharama kubwa kwa uchumi.
Naam.
Sijui watasema nini, lakini hii mambo ya siasa inatakiwa iende, tufanye mambo ya uchumi. Wacha nikukumbushe kitu. 80% of Kenyans wako informal sector.
Naam.
Hawana constant job. Na ndio sababu watu wanapiga makelele, wanasema wacha hii janga ya siasa iende.
Ikipite.
Kwa sababu kama 80% hawana permanent job, the money ile pesa wanatumia leo ni ile watatafuta leo. Ukienda Lang'ata Road, ukienda Waiyaki Way asubuhi, unakuta watu ambao wanaenda kutafuta kazi.
Naam.
Wengine wanapata, wengine hawapati. So ukiangalia hiyo mambo yote ya bei ya mafuta imeenda juu, COVID imekuja, mvua si ya kutosha, na sasa tunafanya janga ingine ya siasa.
Naam.
Tunatakiwa at least COVID hatujui ilitoka wapi, na hata vita ya Ukraine na mvua.
Naam.
Lakini mambo ya siasa tuko control. So tufanye siasa ambayo
Naam.
itasaidia wewe, mimi, mfanyibiashara mdogo na kila mtu.
Naam.
Kwa hivyo, kwa sababu nikiangalia uchumi ya Kenya, we don't have the capacity ya hizi mambo yote inatokea.
Bila shaka.
We want, I hope Supreme Court itafanya uamuzi ambao utaamkiwa na kila pande, tuendelee mbele.
Naam.